Na vijana watano tu ambao walikuwa ni watoto wa watumwa walio huru. Kutokana na nia yake njema, Novemba mwaka huo alianza ujenzi wa shule sehemu iliyoitwa Kiungani. Mwaka 1869 shule ya kwanza ilifunguliwa na wanafunzi 41 wakajiunga na St. Andrews Kiungani Zanzibar. Shule iliendelea na kuendelea na ikafikisha jumla ya wanafunzi 80. Wanafunzi wote walikuwa ni wavulana kwa sababu lengo kuu lilikuwa ni kupata watu ambao wataendeleza swala la kuhubiri Injili. Wengi tunafahamu vita ya kwanza ya dunia iliathiri dunia nzima. Hivyo kipindi vita ya dunia ya kwanza inatokea, wanafunzi wa Kiungani walikuwa wapo likizo, na wanafunzi 71 kati ya hao 80 walikuwa wakitokea upande wa bara ambao ndio Tanzania kwa sasa. Hivyo baada ya vita ya kwanza ya dunia, St. Andrews Kiungani ilibaki na wanafunzi 9 tu, na hapo ndipo Askofu Tozer akaona umuhimu wa kuendeleza shule ile. Mwaka 1922 alifunga safari na kufika Tanganyika, hususan katika eneo lililoitwa Minaki. Minaki ilikuwa ni eneo ambalo ilikuwa ni bustani ya matunda na mboga mboga, ilimilikiwa na Mjerumani, lakini baada ya kushindwa katika vita ya kwanza ya dunia, Mbritishi ndiye alianza kumiliki na makubaliano yakafanyika na jimbo likanunua eneo hili kwa euro 1500. Basi Askofu Tozer pamoja na aliyekuwa principal Mr. Gibbon walianza ujenzi wa shule, na hapo mwaka 1925 wanafunzi 106 kutoka Kiungani walifika Minaki. Shule ilifunguliwa rasmi mnamo mwezi Disemba mwaka 1925 chini ya aliyekuwa gavana wa Tanganyika kwa kipindi hicho, Sir Donald Cameron. Ndipo hapo tunapata St. Andrews Minaki. Mwanzo kabisa serikali ilitoa misaada mbalimbali kwa shule zilizomilikiwa na makanisa, St. Andrews ikiwa ni moja yapo. St. Andrews Minaki ilikuwa ni college yenye institution mbalimbali. Kulikuwa na watu ambao walisoma ualimu, kulikuwa na watu waliosoma elimu ya dini, lakini baadaye ilifunguliwa hospitali, ilifunguliwa shule ya awali na mwisho ikafunguliwa theological school, lakini ndani yake pia kulikuwa na shule ya sekondari. Kutokana na anguko la kiuchumi la mwaka 1940 na kuendelea, shule ilishindwa kujiendesha, hivyo ikaitegemea serikali kwa 90%. Serikali iliweka masharti kadha wa kadha ili iweze kutoa msaada. Mwaka 1951 aliyekuwa principal wa St. Andrews Minaki, Mr. Gibbon, aliondoka na akamkabidhi Mr. Nash. Katika kipindi hiko vuguvugu la kudai uhuru ndipo lilikuwa limeanza. Matarajio ya wengi ilikuwa ni kwamba Mr. Nash angeweza kuwazuia wanafunzi wake pamoja na walimu wake katika kujihusisha na masuala ya kudai uhuru, lakini la hasha, aliwaruhusu walimu kushiriki katika masuala ya kisiasa, lakini pia aliwafundisha wanafunzi wake kufikiria kama watu ambao wapo huru. Hivyo kutokana na hilo, haikuwa tabu kwake kukubaliana na masharti ya serikali ambayo ilikuwa ni kupokea watu kutoka katika dini nyingine. Hiyo ilipelekea St. Andrews kupokea wanafunzi kutoka Songea, Bwiru na maeneo mbalimbali. Mwaka 1970 serikali ilitoa agizo la kuondoa mfumo ambao ulionekana kuwa complicated na kubakiza shule ya sekondari peke yake. Hivyo college iliyokuwa college ya walimu iliondolewa, shule ya awali, theological school pamoja na vitu vingine, na ikabaki shule ya sekondari peke yake. Na mnamo mwaka huo serikali ilianza kuimiliki shule ya sekondari Minaki rasmi, na ndiyo hapo tunapata shule ya sekondari Minaki ya sasa. Labda nikwambie kitu ambacho huenda unafahamu ama haufahamu. Zimebaki hatua mbili za mtu mzima na shule ya sekondari Minaki itafikisha miaka 100. Ni majengo haya haya na ni maeneo haya haya ambapo wamepita watu wengi. Serikali inafanya vitu vingi mpaka sasa vijana wengi tuko hapa. Dira yetu ni nidhamu na elimu. Tunafanya shughuli mbalimbali, masomo, michezo na vitu vingine vingi ambavyo vinaifanya shule ya sekondari Minaki iweze kufika ambapo ipo. Basi nisikuchoshe sana. Shule ya sekondari Minaki ilianzia Zanzibar ikiwa kama college, ikahamia Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania, na leo hii tuna shule ya sekondari Minaki. Kwa kipindi cha nyuma iliwahi kuwa shule ya mchanganyiko. Mwaka 2003 ilikuwa ni shule ya mchanganyiko, lakini baadaye ilibaki kuwa shule ya wavulana tupu kama ambavyo tunaonekana hapa. Basi nikushukuru kwa kuweza kunisikiliza. Natumaini umepata mwanga kuhusiana na eneo ambalo upo. Ni mimi ADRIAN YUDATHADEI, mhitimu wa kidato cha sita 2023, Form 6 HKL. Asanteni sana.
Makofi mengi